Okay. Yacouba kaenda IHEF na amesajiliwa. Hii inaweza ikamsaidia Yacouba kuonyesha kiwango chake akiwa IHEF.
Niliwahi kuzungumza hapo mwanzo kwamba katika timu ambazo mimi binafsi naziona mbali ni pamoja na IHEF. Achilia mbali matokeo ambayo wanakutana nayo, lakini IHEF ina wachezaji wengi sana wa gharama na wachezaji wengi wenye experience kwenye ligi yetu na wengi wenye uwezo wa kuweza kupata matokeo muda wowote ule. Ukiangalia trending ya IHEF sasa hivi imebadilika tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba IHEF wanaenda wanakuja. Kwa hiyo Yacouba kwenda pale siwezi nikashangaa. Kuna watu wako pale. Pale kuna Never Tigere alikuwa Azam, kuna Nicholas Wadada alikuwa Azam, kuna Obrey Chirwa alikuwa Azam. Kwa hiyo kuna Rafael Daudi Lote alikuwa Yanga. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo kuna Juma Nyoso. Yaani ukiangalia ni timu ambayo ilikuwa ina watu, ina watu wengi wenye uwezo mkubwa. Sasa hivi kama Yacouba aenda kuongezeka pale, manake tayari kuna quality nyingine inaenda kuongezeka pale. Ni miongoni mwa timu itakayokuja kuwa ngumu sana. Yaani timu zitakazokuwa zinaenda Mbarali sasa hivi zio zinajiangalia mara mbili mbili. Sasa wale watu kuna maingizo mapya yamefanyika pia. Wale watu wakikaa ndani ya miezi miwili mitatu sita wakatengeneza chemistry yao, kutoka kuna timu moja ngumu sana pale. Kwa hiyo mimi binafsi Yacouba kwenda pale hajakosea, hajapotea. Sasa hivi wamemuongeza na Nelson Okwa alikuwa Simba. Victor Akpan alikuwa Simba. Unajaribu kutathmini, je, hawa watu wote wakiingia kwenye mfumo unaona ni jinsi gani itakavyokuwa ni timu moja tishio. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunaiangalia Singida Big Star kwamba imefanya usajili mzuri na nini, IHEF pia imesajili vizuri sana. Na nachokitaka mimi kuangalia sasa ni ile chemistry yao jinsi ambavyo inaendelea kwenda. Kwa hiyo Yacouba kwenda pale hajapotea, bado yuko sehemu nzuri.
Lakini kuna taarifa ambazo zilitoka kwamba kwenda pale ni pendekezo la kocha Nabi kwamba asiondoke nje na Tanzania ili kama ataonyesha performance nzuri waweze labda kumrejesha hata Young Africans kama watakuwa wameridhishwa naye.
Nilisema hichi kitu juzi ile, kama unakumbuka tulivyozungumza, nikasema kwamba Yanga kumwacha Yacouba si tu kwa sababu labda hajaonyesha kiwango. Nilisema kwa sababu ya nini? Ya nafasi. Yanga wamekosa nafasi, wamtoe nani Yacouba aweze kushika ile nafasi. Ila uwezo wa Yacouba kuendelea kubaki Yanga ulikuwepo. Mimi nakwambia, chukua haya maneno, usije ukashangaa dirisha kubwa Yacouba karudi tena Yanga. Usije kushangaa kitu kama hiko. Kwa hiyo yawezekana pia umwambie bwana, mzuga kuliko ukae hivi hivi, mzuga kwanza kaa pale. Nenda pale cheza kwanza, wanamtazamia. Kwa hiyo Yacouba kama akifanya vizuri, Yacouba yeye mwenyewe anatamani kwenda kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo pale anaweza kushangaa ameingia mkataba labda wanaweza kusema labda miaka miwili. Kesho na kesho kutwa kushangaa ameenda tena Yanga kwa mkopo. Ndio mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba Yacouba si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, na pale Yanga alikosa nafasi kwa sababu tu ya uraia. Ila angekuwa ni Mtanzania yule jamaa, angekuwa yuko Yanga sasa hivi. Au Yanga isingekuwa na idadi kubwa ya wachezaji, basi tungemuona Yacouba tena pale.
Tutarajie kama ataonyesha performance nzuri akiwa na IHEF anaweza akarudi Jangwani.
Na hata asiporudi Jangwani basi anaweza akaenda timu nyingine yoyote kubwa.